Wakazi wa mtaa wa Markazi jirani na chuo cha elimu Duse manispaa ya Temeke Dar es Salaam wamelalamikia kero ya vumbi na nyumba zao kujaa na kufurika maji kunakotokana na uwekaji vifusi holela katika barabara ya mtaa huo ili kuruhusu malori yenye uzito mkubwa kuingia kutoka katika yadi ya kuhifadhia makontena iliyopo katika eneo hilo.
Barabara haipitiki kabisa kabisa. Vumbi mtindo mmoja, tunapata TB kila.
Wakizungumza na wamesema kero hiyo ya vumbi imekuwepo kwa muda mrefu licha ya juhudi mbalimbali walizofanya za kuwasilisha malalamiko katika ofisi za serikali ya mtaa, kata pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Barabara yote kaiharibu. Kwanza anapaki malori ovyo, alafu isitoshe vumbi kamwaga kifusi, vumbi jingi. Wakati wa mvua barabara hazipitiki. Unafahamu, wakati wa mvua vile maji mpaka ndani yanaingia kwenye ua zetu, kwenye vyoo vyetu vinajaa maji.
Lalamika sana, lakini tumekosa msaada hapa kuupata. Kwa hiyo tunashindwa sasa jinsi gani ya nini cha kufanya. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie na ituangalie, kwa sababu tunaopata shida ni sisi wananchi wake. Yeye kama mwekezaji amekaa anakula maisha anapata faida, lakini sisi ndo tunawaathirika.
Aidha, wakazi hao pia wamelalamikia malori ya makontena yanayoegeshwa katika mtaa huo, huku wakidai pia eneo hilo hugeuzwa eneo la kutengenezea magari hayo na kusababisha usumbufu wa kupita nyakati za usiku, hasa wanapokuwa na dharura ikiwemo za wagonjwa.
Inatusumbua sana. Magari, malori mpaka nani mauani kwetu yanaziba mpaka mageti yetu. Tukiwa na wagonjwa na kwa shida hata kuwatoa wagonjwa, kuwatoa ndani kuwapeleka hospitali.
Muda mwingine unakutana magari yanapakiwa ovyo ovyo, yamewekwa shaga, mengine mabovu yanakufa hapa njiani. Umeona kama watu wanafanya kama gereji muda mwingine. Kwa hiyo tuna hadha hiyo usiku hatulali, malori yanafanya nini, yanapiga makelele. Tukiwapa nini maelekezo, jamani baba fanyeni hivi na hivi, hawataki kutusikiliza.
Mwanzoni mwa mwaka huu, mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo akifuatana na maafisa wa TARURA pamoja na wenyeviti wa serikali ya mtaa walifika katika mtaa huo na kushuhudia kero hizo na baadaye kutoa maelekezo kwa wahusika, ingawa utekelezaji wake unaonekana kusuasua. Hamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.